Napenda hiyo wanangu.
Kwenda vizuri madamu.
Inshallah.
Madamu, juzi ulikuwa na furaha, furaha ya kutosha, lakini Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Leo pia una furaha, furaha yako leo imekaa kwa kiwango gani madamu?
Furaha yangu leo imekamilika kabisa yani. Yaani fainali hiyo naiona tayari tuna milioni 10, tunaenda kupambania hiyo 10 iliyobaki sasa.
Madamu, uko vizuri na timu yako. Uliona muda fulani baada ya penalti ulitaka kuanguka chini. Nini ilikuwa shida yako?
Siwezi kuanguka kwa sababu vijana wangu wako imara sana.
Ya.
Na waamini vijana wanafanya mazoezi, wana mwalimu mzuri na tumejiandaa vizuri sana. Ili kombe tunaenda kulichukua na hiyo milioni 20 tunaichukua. Yaani mapema sana.
Unakwenda kucheza fainali sio kesho kutwa na timu ya Nyamongo. Timu ya Nyamongo jana uliiona, wana watu wa kutoka maeneo mbalimbali, ligi kuu na maeneo mengine. Mmejipangaje sasa? Mko fainali, mmejipangaje kwa ajili ya shughuli ya fainali ile?
Asante sana mtangazaji. Mimi siwezi kutafuta wachezaji wa ligi kuu. Vijana wangu nawaamini na tunaenda kuwapiga hao wanaotoka ligi kuu wote. Sisi hatuogopi, hatusajili masenali. Vijana ni wale wale, kazi ni ile ile. Tunaenda kuwapiga wale Nyamongo mapema sana.
Niona mashine moja pale, Daniel Zakaria Zaka za kazi. Alikuwa mechi zilizopita zile Polisi Jamii na mechi zingine, alikuwa kiungo mkabaji. Selemani Ligwege leo amemrudisha nyuma baada ya Eli Nicholas kuumia. Amepiga kazi moja babu kubwa kweli kweli. Amekula nini?
Ndiyo maana ya kuwa na mwalimu mtaalamu.
Amekula nini leo? Amelala wapi? Na amebaidiwa nini yule?
Mwalimu ni mtaalamu, anavyoangalia vijana wake wanacheza uwanjani, anajua kabisa huyu nikimweka sehemu fulani atafanya kazi nzuri.
Ya.
Ndicho anachokifanya mwalimu Dibwege.
Basi sisi hatuna la kuongeza, tukutakie maandalizi mema tu meza ya matangazo, lakini pia tupelekee salamu zetu kwa Daniel Zakaria Zaka za kazi, kazi yake imetukuka. Eli Nicholas, wewe ni captain wa timu hii ya Giant, lakini ulikuwa nje ya mchezo siku ya leo baada ya majeraha. Kwanza unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko fit. Naendelea vizuri, Mungu akijali tutaonana mechi inayokuja.
Umemwona Daniel Zakaria Zaka za kazi, shimo lako lile amelidhibiti. Unaonaje kiwango chake kile?
Yaani hayo ni majukumu ambayo alitakiwa yawepo na alipewa hayo majukumu na ameyafanyia kazi vizuri.
Ya. Ya.
Namshukuru sana.
Mwisho wa siku umekuwa na fainali. Aluminium wametoka, walipambana, walipambana, mwisho wa siku mmeondoa. Aluminium unawazungumziaje?
Wasilazimishe maji kupanda mlima, yani vitu ambavyo haviwezekani.
Ya.
Wasilazimishe maji kupanda mlima, wapambane, wakomae, wasubiri mashindano mengine ya ng'ombe, wachezee ng'ombe.
Ya.
Tutakuja na unga.
Ya.
Hilo tu.
Lakini Aluminium pia wamepambana, unaona wana vijana wazuri, au unawazungumziaje? Ni wepesi kivile.
Na wako sawa, lakini sasa unajua mkubwa ni mkubwa tu.
Ya. Ya.
Huwezi kulazimisha maji kupanda mlima, nirudie tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nyamongo ndio uko nao mbele yako. Unawazungumzaje Nyamongo? Mnajipangaje na Nyamongo?
Ni mechi moja nyepesi sana kuliko mechi zote ambazo tumecheza. Yaani ni nyeupe. Waje tu wanapokuja, tutaelewana hapa hapa. Ila waje wanapokuja.
Washabiki kama wanadukuduku hivi. Unasema ni mechi?
Ni mechi nyepesi kuliko mechi zote ambazo tumecheza. Kwa hiyo waje wanapokuja, waje na nani na nani, waje hivyo hivyo. Tunawataka waje. Na waje wamekamilika vizuri, kwa sababu hapa kikubwa ni hili kombe litabaki hapa hapa Serengeti. Wenzetu wameshindwa, hasa ngoja tuwadhihirishie. Maana sisi hatuandiki ukutani, sisi tuna mpira uchezwe hapa ndani.
Basi hatuna jambo la kuongeza, tuwatakie maandalizi mema na yale unayozungumza. Wende wakafanya kazi kwa ajili ya Nyamongo, wakazi na wadau wa michezo ya mto Tarime wafurahi. Ikienda kinyume watawageukeni hawa jamaa, watahamia Nyamongo.
Asante sana kiongozi, asante sana.
Jioni njema hiyo.